Campo Chat ndani ya Mchikicho Fun Friday, the biggest, baddest mid-morning show.
Yeah.
What up?
Okay. Kimweli Mwende Peshi yuko nasi na Robinson Wandere pia naye ameshafika. Na is it healthy to borrow money from your partner? Karibu sana Peshi, karibu sana Robinson
Asante.
Asante.
ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Sasa Peshi, nikuulizeje, umeshai kuitisha mtu wako pesa?
Mhm. Hapo kwa kuitisha.
Eh.
Yes, nishawahi.
Ilikuwa hiyo safari ya kuitisha na okay, huyo mtu ambaye ulimuitisha hela ni mtu alikuwa mzima kukuliko ama you were you guys age mates?
Tuseme kama si mkubwa sana kuniliko, but tuseme yeah.
Mm-hmm. So mlikuwa kama age mates, kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, na mlikuwa naye chuo?
Naam.
Okay. Robinson, umewahi kuitisha msichana ambaye una date naye hela?
Mhm. Hapana.
Haujawahi?
Sijawahi.
Ushai kuitisha hela na msichana ambaye una date naye na mpo chuo kikuu?
Eh. Eh.
Ashai kuitisha?
Eh.
Haya, so ilikuwaje Peshi? What led you mpaka ukasema kwamba nataka nimwitishe huyu mtu wangu hela?
Mhm.
And is it proper ama ni wajibu wa yule boyfriend wako ambaye mko naye pale campus to take care of you, especially when you guys are dating?
Sometimes when unasota and you can't like call your parent and uko na mtu ambaye una date na yeye, so it's appropriate to ask for money, yeah, from him.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni jukumu lake eh. Mm-hmm.
Yes. So, mhm.
Sasa okay, is it his responsibility kukupa we hela?
Okay, responsibility inaleta another new meaning, but once in a while anafaa kupe pesa, mwitishe hiyo pesa.
Mm-hmm. Once in a while akupe pesa.
Yes.
Okay. Robinson, we uko na girlfriend, ulivyoitishwa hela na mrembo wako pale chuo kikuu, ulimpa ile hela? Na kama ulimpa ulitoa wapi?
Kwa hiyo time sikuwa nayo, so sikumpa.
Mm-hmm.
Eh. Na pia kuiweka tu haikuwa jukumu langu kumpea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama ningekuwa nayo ingekuwa optional kama nataka kumpea, juu mimi pia bado niko na mahitaji zangu zingine, so lazima nijiangalie mimi pia.
Okay. Asa basi mbona mna date?
Tumepatana, tumeelewana, tunaingia katika kudate.
Mm.
Haimaanishi kwamba unanipea responsibility ya mzazi. Mimi pia tuko almost the same age.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijaanza kufanya kazi, sijafanya nini, so kuna majukumu zingine pia ukianza kuniekea, mimi si babako, mimi si mamako, kuna vitu lazima uangalie pia.
Mm-hmm. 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 Okay.
Yes.
Aya, so unasema si responsibility yako, na hata kama ungekuwa na hiyo hela ingekuwa ni it would be optional kumpatia ama kutompatia.
Yes.
Haya, nataka nikupatie example Robinson.
Mm-hmm.
Nimekuitisha hela, unamwona Mwende ametengeza nywele zake vizuri, amejipaka makeup yake vizuri, anakwambia nataka kwenda kuweka kucha, angalia kucha za Mwende, nataka kuweka kucha, nataka nitengeze nywele zangu hivi, I want to buy some makeup, ukose kumpa.
Aha. Aha.
So and then umuone the same same ametengeza hivyo, utaassume ametoa pio hela.
Kwa mzazi.
Okay, ukija kufind out kwamba hajatoa kwa mzazi, alitafuta kwingineko, itakuuma?
Itaniuma, itaniuma.
Kwa nini? Why?
Kwanza ni ameitafutaje? Ameenda kwa mwanaume mwingine akamuomba ambaye si ndugu si nani. Juu kama ni hivyo, hiyo ni mbaya.
Mm-hmm. Mm.
Juu kama sikuwa nayo, ulikuwa tarajia nitatoa wapi?
Mm-hmm. Okay, na yes, amekuitisha ukakosa kumpa and she found a way, kwa nini kuudhi?
Labda sikuwa nayo. Ehe.
Pole, inaonekana
Itauma kama wanaume, itaniuma, itaniuma.
Okay. Okay, Mwende unasemaje? Umemwitisha boyfriend wako hela?
Wanasema eat where you provide. So usikasirike ile time wenye maybe your girlfriend amepewa pesa na mtu mwingine na unge provide your time.
Yes.
Okay, it's good to understand each other, maybe you don't have the money, lakini eti kila time sina sina, like show the effort. Kama effort hakuna, unajitoa tu, like mnafanyana nini?
Okay.
Yeah.
Mwende, sasa nirudishe ibol kwako.
Mhm.
Umemwitisha Robinson hela, alafu akakwambia mimi sina, na unajua of course mimi ni mwanafunzi, you know, have you tried asking your dad or your mom or your aunties or whoever?
Mhm.
I don't have.
Mhm.
Alafu kama msichana, will you find another way to get that money?
Mhm.
Ama ukiambiwa kwamba sina, Utasema tu, "Ah, ni sawa, kwa sababu sasa yeye amesema hana, basi na mi pia kule nyumbani pia nimeuliza mzazi, mzazi pia amesema hana, wacha basi ikae"?
Ah, okay, kama nimemwitisha pesa na akasema hana ama anything, nitatafuta hiyo pesa. Like, it doesn't mean nitauliza mtu mwingine, but vile nimesema, kama hakuna effort, kila time una una, sina sina, like, show effort. Sometimes pia kama wanaume, msha mnatakanga mwanamke mwenye anawapush, lakini mwenye ako like, ni sawa, tunaweza parara.
Lakini hiyo effort, tuseme unaniomba kama 5 Gs sahii, na kutolea wapi 5 Gs ama 7 basi.
Haya basi, tafuta mtu wa ligi yako hivyo, hautakuja kusumbuana na mtu unataka kuendea mtu mwenye ako huko juu na wewe uko huko chini.
Ah, aim at the sky is never the limit jamani, lazima tujaribu huko huko juu pia.
Haiwezi, haiwezi. Tafuta tu mtu mwenye unaendana naye, mwenye hata kuitisha pesa, lakini mwenye unaona pia standards zake ziko huko juu, wewe achana tu naye kama muwezi.
Na kama tuseme niko na, umenitisha kama 7, niko na 3, na hiyo 3 bado niko na emergency zangu,
Ah,
nafaa kupea ama nafaa kujiangalia pia?
Ni wewe uset your priorities right. Yeah.
Kwa hivyo okay, kama
Uamue kama unataka hii kitu ama utaki.
So in short, I think what she's saying is hiyo 3,000 ukiamua hautampea kitakuramba, si ndio?
Simple. Yeah.
Yeah. Sasa Mwende, do we think mambo tunaekelea maybe na hii, by the pia Robinson, you can also answer this one. Is the pressure too much on maybe the boy child ambaye yeye yuko chuo kikuu, and maybe we expect kwamba huu ni mwanafunzi, tunataka atoe wapi pesa? We ukiulizwa, Robinson is a student, you are a student. Tuna expect watoe wapi hela hawa watoto, boy child ambaye yuko campus, hajaajiriwa, anategemea hela ya mzazi, lakini pressure iko. So are we being unfair to the boy child?
Not really. Campus kuna a lot of things. You can do a lot of things. You can start small business, you can hustle. Like, usikae tu eti sasa juu mzazi wangu hana, hata mimi nakaa tu, sitampea pesa juu natoa kwa mzazi. Tafuta kitu ufanye, ama basi uachane na hii mambo ya kudate kabisa. It's just simple. Tafuta kitu ufanye.
Upate hela, uweze kuangalia msichana.
Upate hela, Yeah.
Okay, Robinson, do you think maybe kuna pressure unnecessary kwa boy child pale chuo kikuu?
Kuna pressure. Kuna pressure necessary hapo chuo kikuu. Iko. Being a living witness, iko, nimeona, nimeshuhudia. Wanataka the expectation ni we are supposed to like we are being put in the working class men. Hata na hiyo side hustle yenye unasema, how much can I give you from a side hustle and still maintain it? Like, how much do you need? Juu kama unaanza kunitisha 7 Gs, 10, nitatoa kwa side hustle, nitaanza kula hadi stock probably. So nitakuwa nakufurahisha ndo ili hii ikianguka, na bado ikianguka, utasema bado nimefail, nimeshindwa kuprovidea. So swali ni like nitabidi nichukue hii, niangalie hii kwanza before hii, ama juu pressure iko na ukiweka priorities vile anasema, unaambua nyinyi ni wale stingy men, hamjui kuangalia wasichana. But pia ukiangalia vizuri, hatujaanza kufanya kazi, hatuna kazi bado, tunasoma. Kuna hizo side hustle, lakini hazilipi vile nyinyi mnataka kuwekwa.
Haya, na kuna makosa yoyote, Mwendee, msichana ambaye yuko chuo kikuu, maybe wewe una hela kumliko Robinson, alafu Robinson aseme, "Mwende, si please unisave 10K, next week HELB ikiingia nitakurudishia." So anakuomba wewe hela, kuna makosa pale?
Hao wanaume warudishi pesa, kuna makosa. Usiniitishe pesa, not unless ni situation yenye unakufa ama ni situation yenye like it's so bad, lakini eti unataka tu pesa ama uende tu ufanye kitu ingine yenye hata make sense. Naa.
Okay, so under what circumstance would you give a man money?
If he's dying.
What
Ama kuna something yenye atakufa kama nisipompa hii pesa. Otherwise, no.
Okay.
Yeah.
And do you feel like maybe we as women have been unfair to the boy child, because maybe saa zingine wewe kama dem umefungua maybe nail parlor pale chuo kikuu, it's doing well and you have some money to spare. Ye amejaribu maybe kufanya biashara ya printing, haijashika, na wewe uko na hela, mbona tu tusiwasaidie?
Sasa tuwasaidie vipi? Si pia mimi najituma kwa hii biashara yangu.
Na kama anajituma bado.
Na unampenda.
Tafuta kitu ingine pia.
Mapenzi saa tukule mapenzi.
Eh.
Hapana. We tafuta tu, mimi najituma, pia wewe ujitume. Hakuna cha huu ni msichana atakuwa favored, huu mimi ni kijana lazima nianze sijui wapi huyu atakuwa. No, we jitume pia mimi
Sikia, hatujaweka hiyo mentality bado. Tumesema tuko all, umeanzisha yako ikaenda, yangu bado haija pick. Unaweza nisaidia?
Itabaki tu utafute vile utafandiwa nini, juu pia mimi nafanya biashara na fund yangu vile inafaa.
So you're in a very good place financially. You cannot even say shika hii na ni mtu ambaye unampenda.
Okay, maybe loan. Nitakupa loan. Like utanirudisha na some interest, ama utanirudishia pesa yangu at the end of the day, lakini ile tu nikupee tu, hapana, alafu niache then uende na pesa yangu, haiwezi.
Interest. Haiwezi.
Haiwezi.
But mwanaume anafaa kuprovidea hivyo vile unasema, bila loan, bila nini.
Mbona unaniitisha loan?
Ah, kama nataka kujisaidia, tuseme ni biashara.
Hapana.
Okay, Robinson. Wewe ukitaka kumpa Mwende, Mwende ni demu wako. Alafu yeye amesema the only way ataweza kukopesha mwanamme, hata si kukopesha, kupa mwanamke hela, it's either akukopeshe ama kama unakufa.
Kama unakufa.
Mambo ni mawili. Na ukikopwa ile hela anakuwekea na interest. So amekuwa kama Shylock na we ni boyfriend.
Lakini tukiongea tu ukweli, si bado wasichana hufanya hivyo? Ukikopeshwa pesa na msichana, tarajia either irudi, lazima utarudisha, na kama utarudisha utajikuta katika mtandao, oh, nimemweka, oh, nini, oh, ile. So au haina option hapo.
Okay. Wewe unaweza kampatia msichana hela?
Kama ni
Unazo, tuseme you have money.
Niko nazo. Ni ya nini kwanza?
Si nimekwambia tu like kuna vitu nataka kufanya.
Kama ni biashara, lazima tuketi chini. Sikia, kama tuko wawili pamoja, uje uniambie nataka pesa, labda ni ya nails, labda ni ya makeup, labda ni ya, si ukuje uniambie tu nataka pesa. Probably huku nje unaenda una finance Ben 10 tu pale nje na pesa zangu. Sasa mimi ndo naumia huku, unapeana na kupa, unaenda unapeana huko.
Ai, kuna hela gani sasa hiyo wewe mtoto wa campus utapatiana kufinance Ben 10?
Watu wanatengeneza hela.
Eh, wapi?
Watu wanatengeneza.
Ii.
Kwani Sharp Boys wanatokea wapi?
Hapana.
Shilingi tu.
Ai, hapana bwana.
Unaweza tuseme basi, tuseme na akona, tuseme mimi ni mtu wake, main guy, vile wao wanaita main guy. Alafu kuna another guy, side guy, number 2. Probably side guy amemuitisha pesa. Na hao wasichana pia kidogo aja niombe.
Okay, so wewe utajuaje naenda kutumia kufanya nini? Because hata nikikwambia I'm going to make my hair, I'm going to make my nails. Na naenda kupea mtu, utajuaje?
Ukiniambia you're going to make your hair. Ukiniambia you're going to make your hair, definitely ukikuja jioni nitaona nywele zimetengenezwa. Ukiniambia, ukinitisha pesa za nails, definitely nitaona. Ukikuja jioni hata kama sitakuwa like utaona tu kuna vitu unaangalia tu. Unaona tu nails sawa zilifanywa. Nywele zilifanywa.
Haya. Is it proper for maybe wewe kama dem na wewe kama mwanamume, mko hapo chuo kikuu na unasema kweli mimi nampenda yule boyfriend wangu, but the boyfriend doesn't have money. He's just there. Okay? So is it okay for you to get msaidizi wake? Na unajua kwamba huyu mimi mtu nampenda, lakini namtafutia msaidizi wa kuweza kunisaidia mimi kutimiza malengo yangu.
Like unatafuta sponsor ama yeye unamtafutia?
Ni wewe unajitafutia. Sasa si umemtafutia yeye because umempumzisha. I won't ask you for money, but there is someone else ambaye ananipa hela.
Bora asiitishe hiyo pesa.
Na atajua kwamba uko na sponsor ma hiyo pia utanyamaza.
Utanyamaza tu. Sana najua hapana, akijua atakuwa anasema unajua wewe enda ulete pesa, nitakuwa some other problem na issue zingine, so
kila mtu ajipange.
Ujipange tu.
Haya, Robinson. Ukijua kwamba demu wako wewe kweli unampenda na amekuwa honest enough akakwambia unajua mimi I have a certain lifestyle that I want to maintain. You can't give that to me. But I know there's another guy who can give that to me. Na maybe hata hayuko campus.
Enda kwake.
Kwa nini?
Enda kwake.
Simpendi.
Enda kwake.
Simpendi.
Ni either tuvumiliane kwa sahi, tuelewane kwamba tuko campus. Bado mambo haija align vizuri. Probably tunang'ang'ana but haija align.
Lakini huwezi vumilia mtu ana effort.
Lakini ukiintroduce another person, ukiintroduce another person kwa hiyo relationship, hiyo ni story nyingine. Hiyo ni wacha nijitoe.
If I don't tell you,
Bado utakuwa unanidanganya.
Sasa okay, I've decided to be open. Ukaniambia nenda kwa huyo mtu mwingine.
Niseme basi nisikwambie.
Na nijue, nitajua ama sitajua.
Either utajua ama but you'll not hear it from me.
Ile siku nitajua nayo tunamalizana.
Maybe ukitaka kujua utajifanyia investigation zako mwenyewe, lakini mimi sitakwambia kitu.
Lazima utajua.
Kwa nini?
Kutakuwa tu na zile, wacha sasa nikuonyeshe, wacha nikupe example. Kutakuwa na kama umetoka leo weekend, kwanza vile hizo times ukipata huo mtu mwingine, samahani, probably Friday, Saturday, Sunday, ni zile simu za, "Oh, nimeenda kwa uncle yangu, hakuna network." Ukianza kuwa na vitu kama hizo, unajua tu kuna mahali hapa mchezo inagongwa tu kwengine. So by the time hadi inafika hapo, wewe heri hata uende. Kama naweza kufinance your lifestyle, wacha kufinance, lakini mimi nisikuwe hapo. Kuna kitu pia inaangalia reputation, ego na kila kitu kama mwanaume.
Okay.
Yeah.
Haya. Ehe, unasemaje, Mwende?
Ego gani na una pesa?
Na una pesa.
Wapi unatoa wapi?
Kama huyo anaweza, kama huyo anaweza, nenda kwake.
Pesa, wapi?
Kama mimi sina uwezo sahii na umeshindwa kuvumilia, nenda kwake.
But unajua unapata most of the campus guys pale universities ama colleges, all they care about is kupiga luku. Sasa tutapiga luku ama ni pesa tunataka? Like, unacare tu about venye utapiga luku, sijui ununue kiatu gani. Hai make two sense. Huwezi kuwa na ego na una pesa, haziendani.
Zinaendana. Sikia.
Haiwezi.
Three fundamental rules za wanaume: look nice, dress nice, smell nice.
Kama una pesa, hata upige luku gani.
Ni wangapi? Ni wangapi? Sikia, kama mimi mwanaume, tuweke hivi, finance yako unasema unahitaji kama 5000, sawa? Mimi naweza provide ni 2000 na hautosheki na hiyo, mbona nilikupea? Si uende kwa mwenye anaweza kufinance, wachane na mimi. Mimi hiyo tu inaweza nipigisha kitu yenye nataka, hiyo look yenye mnasema, na initosheleze mimi peke yangu.
Haya basi, usikasirika akiendea mtu mwingine mwenye ako na pesa mingi than wewe.
Bora sikia, kama naenda, bora nisikuwe bado kwa hiyo mix. Wewe ukienda uende kabisa.
Okay, haya, I have another question. Utajuaje kwamba huyu dem kidogo uko naye, ye hata akuitishi do, na pia unajua kwao maybe nyumbani things are not that good, but ukifanya lifestyle audit, yani dem anaishi maisha ambayo ni ya kiPDG, lakini haujawahi kuona sponsor, haujawahi, every time ukimpigia mko wote, utajuaje kwamba maybe unasaidiwa kazi?
Angalia simu. Angalia simu. Ukiona ukifanya audit yako na uone mahesabu haingiani, angalia simu, especially kwa blocked. Kama uko na yeye na simu inaekwa tu chini, facing down, hiyo tayari ni red flag. Angalia tu simu, wewe muitishe simu, angalia, fanya.
What if unanitisha simu, mi nakupea tu because najua everything that you wanted to see hautaipata hapo kwa hiyo simu?
Kuna kitu lazima.
Umeniambia leta simu, nakupa. Unapekua, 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 unachokitafuta haukipati. Utajuaje kwamba this girl really there is something that is off?
Kama mahesabu haingiani tayari, hiyo vile umesema tu, ukifanya audit yako tunauone tu kuna mahesabu tu yanakula miss side yako. Wewe sasa anza kuweka hizo madots, kuwa vigilant. Kuna time tu atafumble mahali.
Okay. Mwende, ushaikopesha mwanaume hela?
Eh, labda bradhangu.
Oh, kwa hivyo hujaikopesha ati ya boyfriend or It has never happened.
Ah, eti mpenzi, hapana. Ah, no.
Okay.
Yes.
Haya, tunaulizaje msikilizaji, before tuingie kwenye vidokezo, ni sawa mtu kumuitisha, to ask your partner for money? Na hapa hampo kwenye ndoa, nyinyi tu ni watu ambao mnadeti, and especially hawa ni wana chuo kikuu. Is it healthy to borrow money from your partner? Na partner wako ukimborrow hizo hela akikosa kukupatia pia, is it okay for you to say, kwa sababu umeshindwa kunipa wewe, haina shida, ningoje hapo nakuja? Unaenda unajitafutia njia zako zingine huku na huku and you sort yourself out. Rusha comment yako pale kupitia 24047 ama 0719739487.
Is it healthy to borrow money from your partner? Campo Chat bado inazidi kuendelea. Kimwele Mwende ambaye anajulikana kama Pishi yuko ndani ya studio na ametokea Kenya Institute of Mass Communication. Alafu kuna Robinson Wandere ametokea Mount Kenya University. 24047 ama 0719739487. Rusha opinion yako, rusha comment yako pale, tutakuwa tunasoma tukisonga wote sawa. Alafu kumbuka kwamba the easiest way kupokea mkopo 200K plus ni Koro, na Koro wanataka kukupatia chance ya kuweza kuenjoy maisha bila stress, bila bugdha, unafurahia maisha, yani soft life. That is what Koro is all about. Kwa hiyo ukiona kitu kizuri kimekuvutia na pesa kidogo haitoshi, usijali, Koro they got you. So kitu unafanya, una download Koro app leo, unaweka promo code hello, alafu utapewa mkopo wa up to 200K and then wanakupatia payment period ambayo iko ample kuweza kulipia. Na kama unahitaji msaada zaidi, ingia pale barua pepe yao ni support@koro.co.ke, ama unaweza pia ukawacheki kupitia 020 790 9062. Hii ni Radio 47, hapa ndipo show inaitwa Mchikicho. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo, na vile nimekuambia ni kama niko na wana wa campus wako site mpaka mwendo wa saa 7 kamili. Alafu speaking about *216#, kuna madam hapa anaitwa Gloria Tinja, kuna mtu anaitwa Bravin Wechuli, kuko na Dennis Kibet, alafu kuna Deborah Nikirote, we have Joan Muchiti, Evans Kimathi, Martin Mushiri, Beryl Koima, alafu kuko na Jennifer Gendi, kuna Damaris Masibo, kuna Thomas Odondi, Laura Naisenya, pamoja na Clinton Ombachi, Juliet Maina, Austin Opalapala, Evelyn Bushia na David Mongo, Victor Oguda na Rose Mora, wote wamepata shilingi 10,000 courtesy of *216#. So process ni very simple. Hizi dakika 7 nyingi sana, unaweza ukabidi pale ama unaweza ukaingia pale, box ni sita, fungua na 20 bob, amount ambayo unapata wanakuwekea kwenye M-Pesa account yako. Sasa nataka tuchukue feedback alafu tumalizie tu conversation ya leo. Gael Brahim anasema it's good but not healthy to ask money or to loan your relationship partner. Why I'm saying it's good? That's the only right person to ask instead of your parents. Why I'm saying it's not healthy, the moment you won't pay or you're not paid, it will destroy ile trust ambayo mmebuild. Mwisho kama mwisho, we are together, let us help each other. Ikifika time loan mwenzako, but ulipe, hata kama ni dem ameomba, lipa. Hiyo ni deni, sio boyfriend responsibility. Sijui kama Mkamburi Chigogo na wageni wetu mumenielewa hapo. Ukipewa hela mwende na boyfriend wako, would you really refund the money?
No.
Why? Like, why would we refund? Do you expect to be refunded by a woman?
Yes.
Is it a loan?
It's not a loan. Si umenipea.
It's not.
Sasa hii ya kusema eti tukipewa, whether it's man or woman, na umenipea lazima nkurudishie. Hata kama by the way umeniambia ni mkopo, mi sikurudishi.
Eh. Mbona unarudisha?
But do you expect us to rudisha?
Yes.
Yes.
Why?
You are men.
Rudisha pesa.
We ni mwanaume. Ukikopa rudisha hela. There is no debate about it. Mwanamke akikopa hiyo utasamehea. Just write it as a bad debt. Chana naye iishe tu hivyo. Unasema, ah, huyo tu mi nimempa. Hivyo tu. Haya, finally, do you guys believe in 50-50?
No.
No.
No. Okay. Kwa nini unasema no?
Okay. Not unless, okay, I don't believe in 50-50 ati lazima tukuwe na settings fulani, like unafaa ulete 50, mimi nilete 50.
Maybe tumeenda out kula. Tuseme tu kitu simple kama hicho.
Hapana. No. Kama umeni invite out as a man, you pay the bill. There is nothing, nothing like 50-50. Kama ni mimi nimekuinvite, nimekuita, like nikasema bill on me, bill it's on me. Lakini ati huo unajua niko short, ukiniita huku unajua una pesa, hakuna 50-50. Ni utoe yote, pesa yote unalipa kila kitu.
Mimi hata nikikuita bado utalipa. Yeah. Mimi hata nikikuita, hata nikikwambia twende nje, twende date, haujanipeleka lunch, bado utalipa. Yeah, mi silipi kitu chochote as a man.
As a man, ni courtesy.
Yes.
Lipa.
Si courtesy.
What do you mean?
Si courtesy.
Eh. Sasa ile bili ni ya nani?
So unaweza split bill na your girlfriend?
Sikia, rule umesema kitu nzuri, mwenye ameitana ndio anafaa. Kama sikia, kama hii weekend nione mimi siwezi, Sawa, sina, like probably sina. Alafu unipigie simu unaniambia, uniambie tunaenda date, nikwambie labda sina pesa.
Unajua wanaume wengine
Uniambie tokea vile huko. Wataka nikutolee wapi hiyo time?
Kuja na pesa bwana. Si umeambiwa kuna date, we mbona unakuja tuko umesimama?
Pesa kama haitatosha. Na nikikataa kuja.
Sometimes unaangalia unaona utapelekwa usipo make the move.
Ai. Hey.
So unamwambia haya tuende date. Pia we kama mwanaume unajiambia tu uende na
Unamtrap.
Unamtrap.
pesa.
Sasa kama hiyo time ndo hiyo ni kutrapiana.
Si trap, ni common sense. Hiyo ni common sense.
Hiyo ni kutrap mtu.
Unakuja na pesa.
Mbona uende date na una pesa?
Kama haitoshi, sijasema sijakuja mkono mtupu.
Ai. We tafuta.
Sema tu haitoshi usikuje hivyo tu.
Sema tu mi sita hata in fact ukiitwa na unajua una hela na umeitwa na dem usiende.
Hafai kuja.
That is it.
Sasa hivyo ndio inafaa kuwa.
But ukienda jua we ndo utalipia hiyo bill. Sawa, that's it.
Yes.
Anasema ona wako class moja, labda iwe na iwe emergency. For me, I had a boyfriend, he used to give me money. Pia mimi akiniomba huwa nampatia. Hata angeona nywele ni mbaya, angenilipia salon. Alafu anisho niende salon fulani, nikifika huko napata ishalipiwa. So ningeona kitu ningemwambia, imagine haina shida, bora tu mwingine asitegemee mwingine sana. Men in college have their wives in primary school. Women are ready for marriage. Partners should build together. Haufai kwanza hizi teachers college ni mbaya. Hamwezi hata chapa hustle cause mko college full time. Huyu ni Richi kutoka kule Meru Teachers College. Asanteni sana kwa kuja majamaa. Tunatakia weekend fiti, na kutoka sisi team Chikicho Desk tunasema bye.